Naam, habari gani ndugu mpendwa msikilizaji wa Storyline TV? Kama ilivyo kawaida yetu ya kukuletea taarifa za michezo na burudani, na leo nimekuletea taarifa iliyopo mikononi mwangu hapa kumuhusu Haji Manara na Simba Sport Club. Kabla ya kukwambia chochote, nilikuwa naomba bonyeze kibutton cha subscribe hapo ili tuweze kupata nguvu ya kuendelea kukupa taarifa every day. Sasa kama unavyojua kwamba Haji Manara alikuwa ni msemaji wa Young African, lakini kwa sasa tuna Ali Kamwe ambaye ndio anaendesha shughuli za usemaji wa Young African na pia ni afisa habari wa pale, wakiwa na Privadinho wakiwa wanaifanya kazi hiyo kwa uweledi mkubwa sana. Na pia kwa Simba Sport Club yupo ndugu yetu Ahmed Ali ambaye yeye kiujumla pamoja na Ali Kamwe na Hashim Ibwe wamekuwa wananogesha sana soka letu la Bongo. Sasa yamekuja maneno yakizungumza kwamba msemaji kama Haji Manara ni wasemaji wa kizamani, yani wasemaji ambao wao kwa sasa hawezi kunogesha gemu bila kugombana gombana nini. Watu washavichoka hivyo vitu na wame move on. Sasa hivi wapo kwenye usemaji huu ambao ni aina ambayo amekuja nayo Ahmed Ali na Ali Kamwe. Kuna ukweli, vumbi vumbi kidogo na vitu vingine ambavyo vinanogesha soka. Lakini imekuwa ni taarifa ya kushtukiza kidogo, Haji Manara pia naye kwenda kwenye upande wa Simba Sport Club, na haya yameweza kuzungumzwa leo. Ipo na Mo Dewji na Haji Manara hapa na wataweza kuzungumza hapa pia yote ambayo yanazungumzwa. Mo Dewji ameweza kumkaribisha Haji Manara katika timu ya Simba Sport Club, lakini naye tunaye Haji Manara yeye mwenyewe live kabisa hapa, atazungumza haya kama ni kweli au si kweli. Zilikuwa ni tetesi, sasa leo tuko nao live hapa ili kuweza kuzungumza nao kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Je, ni kweli? Haji Manara, mambo vipi kaka?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Maneno yapo mengi, lakini hakuna ukweli wowote kwenye hayo maneno. Mimi nishasema mimi ni Young African na nitabaki kuwa Young African.
Naam, hiyo ni sauti ya Haji Manara mwenyewe akiweza kuzungumza ukweli kwamba bado yupo Young African na hamna ukweli wowote kuhusiana na hilo. Je, sasa ile posti ambayo tumeweza kuiona ya Mo Dewji ilikuwa ina ukweli gani au uhalisia gani? Naye pia nimeweza kupata sauti yake na kuletea hapa live mbashara kabisa uweze kujua ukweli uliopo kati ya hayo yanaweza kuzungumzwa huko mitandaoni. Haji Manara ni msemaji mzuri, lakini bado sisi hatujaweza kukubali. Sisi tuna msemaji Ahmed Ali.